Wanachama wa kikundi cha Jitegemee Women Group cha mkoani Njombe wameomba kusaidiwa mtaji ili waweze kuuza bidhaa zao nje ya nchi kama awali. Mwenyekiti wa kikundi hicho Leosida Kaduma amesema kikundi chao kinakabiliwa na changamoto ya mtaji ambapo wanashindwa kuuza mizigo nje ya nchi kutokana na kukosa mitaji.
Tulionayo ni kwamba sasa hivi tulikuwa tuna soko la Marekani na tulikuwa tuna soko la Uingereza, lakini kwa sasa limesimama kwa sababu gharama za usafirishaji mizigo imekuwa juu zaidi. Lakini pia tunayo changamoto ya mtaji kwa sababu tunaweza tukapata oda kubwa kutoka nje, lakini tunashindwa kutekeleza kwa wakati kutokana na mtaji kuwa mdogo. Kwa hiyo tunaomba wafadhili wa aina mbalimbali wanaoweza kutufadhili, basi watufadhili ili kusudi tuweze kuendeleza mradi huu na pia tuweze kuwaelimisha akina mama waweze kuanzisha miradi yao kiuchumi na waweze tu, ili kusudi tuweze kuondokana na umaskini.
Anawataka wanawake walemavu kujiunga kwenye vikundi vya kina mama ili kuweza kukuza ujuzi na kipato.
Shilingi 6,000 7,000 kinafika mpaka shilingi 25,000 mpaka 30,000. Na malighafi hizi tunazozitumia zinapatikana katika mazingira tunayoishi. Kwa hiyo sisi akina mama Wajitegemee Women Group tumeona kuna umuhimu wa kutumia rasilimali zinazotuzunguka kwenye maeneo tunayoishi kuzibadilisha ili ziweze kuwa ni fedha kwa ajili ya kujiinua kiuchumi na kwa ajili ya kujiajiri. Na pia tunatengeneza nguo za batiki za aina mbalimbali, tunatengeneza za kutumia mishumaa, tunatengeneza tie and dye, tunatengeneza bleach, tunatengeneza vikoi na vitu vya aina mbalimbali.